Kutekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyoyatoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo cha kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana na chochote kile, kwa sababu ndio maana na thamani na dhamana ya uongozi. Naam.
Utaandamana na nani sasa hapa au ndo maandamano watu wameogopa
Hata waandamana, nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisemi wa Tanzania ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
Kutokujitokeza kwa watu ni kutokana na kama unavyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 mtaa wangu yote miwili imefungwa, wananchi wanazuiwa, wanasachiwa, wanahojiwa, wanapekuliwa. Maeneo mbalimbali viongozi wamezingirwa na hali hii inaendelea. Kwa hiyo definitely unaweza ukategemea hali kama hii.
Hili jambo lilitarajiwa, mliwatayarisha vipi wananchi ambao walikuwa wanataka kujitokeza leo?
Naam.
Ngoja ongea
Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii. Watu wanauawa, watu wanaumizwa.